Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo za Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu bana. Hii ni baada ya siku ya jana kusambaa kwa video clip pamoja na picha zikimuonyesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa na mzee mzima Agrey, na wote tunafahamu ya kwamba Agrey ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa masuala ya ndoa jinsia moja, na kiukweli ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akizungumziwa sana kwa mtandao wa kijamii, na bwana mkubwa Agrey bana amekuwa ajifichi, amekuwa akiweka wazi yale ambayo amekuwa akiyafanya mitandaoni, na kila mtu anafahamu ya kwamba Agrey ni miongoni mwa wale ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa kitendo cha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kuwa karibu na mzee mzima Agrey kimezua gumzo kubwa sana, na hii sio mara ya kwanza bana. Mara kadhaa tumekuwa tukimuona mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa na mzee mzima Agrey, na mara kadhaa anapohojiwa huwa anamtetea Agrey kwa kusema kwamba Agrey ni miongoni mwa binadamu kama binadamu wengine, kwa hiyo astahili kutengwa. Sasa kitendo cha mwanadada Wema Abraham Sepetu kuonekana kwamba kama vile yupo karibu sana na bwana mkubwa Agrey kimezua mijadala mingi sana kwa jamii na kumuibua mwanadada Mange Kimambi. Na siku ya jana bwana, kupitia ukurasa wake wa Twitter ameamua kulizungumzia hili swala kwa kuposti picha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa na mzee mzima Agrey, lakini pia kuachia bonge moja la caption ambalo limekuwa likieleza ya kwamba Wema Abraham Sepetu bana, ndio maana hauzai shoga yangu, na ndio maana Mungu amekupiga laana kwa hiko ambacho umekuwa kikisupport kwa muda mrefu. Swala la wewe kusupport masuala ya ndoa jinsia moja ni swala ambalo halifichiki tokea kipindi kile ambacho tupo mimi na wewe katika urafiki, ulikuwa mara kadhaa ukiniuzi kwa haya ambayo umekuwa ukiyafanya kwa kuona kwamba umekuwa ukijipatia kipato. Hatukatai kwamba ni miongoni mwa kazi ambazo zinakuingizia pesa, lakini itoshe tu kusema kwamba unalitia aibu taifa, kwa sababu mtu kama wewe ambaye umekuwa ukisupport hayo mambo ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, na mtu kama wewe ambaye amekuwa akifuatiliwa na baadhi ya watu kwa mtandao jamii kupitia yale ambayo amekuwa akiyafanya, itoshe tu kusema kwamba umekuwa ukidhalilisha taifa, lakini pia umekuwa ukidhalilisha baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakikufuatilia, lakini vile vile umekuwa ukidhalilisha familia yako, kwa maana kwamba familia nzima imekuwa ikikutegemea, imekuwa ikiamini kupitia wewe. Sasa kwa haya ambayo umekuwa ukiyafanya, itoshe tu kusema kwamba unalikosea taifa na inabidi uombe msamaha wa Tanzania, kwa sababu hayo ni mambo ambayo kiukweli hapo Tanzania yamekuwa yakipigwa sana vita, kwa maana kwamba utamaduni wa Tanzania hausapoti hayo mambo, lakini wewe mara kadhaa umekuwa na huyo Agrey, tena amekuwa ajifiche, amekuwa akizungumza wazi kwa kile ambacho kinaonekana kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa muda mrefu. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi na kuwataka baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia waende kwenye Mange Kimambi app, kwa maana kwamba ameshaandika ujumbe kamili kuhusiana na mwanadada Wema Abraham Sepetu pamoja na bwana mkubwa Agrey. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli imekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii na watu kumuunga mkono Mange Kimambi kusema kwamba kwa hili ambalo amelizungumza Mange bana ni jambo ambalo kiukweli inabidi aungwe mkono, kwa sababu yote ambayo amekuwa akiyazungumza ya kuwadhalilisha baadhi ya watu, yote ambayo amekuwa akiyazungumza katika swala zima la kuwazungumzia watu vibaya kwa mtandao wa kijamii, yale tuyapuuze. Lakini kwa hili ambalo amelizungumza mwanadada Mange Kimambi, anatakiwa aangaliwe kwa jicho la tatu, kwa sababu swala la kusapoti masuala ya ndoa jinsia moja hapa nchini Tanzania bwana limekuwa ni swala ambalo linapigwa vita kwa muda mrefu sana. Sasa kitendo cha yeye Wema mara kadhaa kuonekana akiwa na huyo Agrey ni kitu ambacho kama vile ni kweli kulidhalilisha taifa letu. Lakini sio tu mwanadada Wema Abraham Sepetu kuonekana na mzee mzima Agrey, wapo wasanii wengi sana ambao wamekuwa wapo karibu na hawa ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, tena sasa ni wasanii wa kike na majina yao tumeamua kuyaficha. Lakini kwa hili ambalo limeonekana kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu inatakiwa aliache, kwa sababu Agrey bana ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na ni swala ambalo kila mtu amekuwa akilifahamu. Mara kadhaa amekuwa akijiweka wazi mitandaoni kwa kile ambacho kinaonekana kwamba anasupport masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa haya ambayo ameanzisha mwanadada Mange Kimambi imetokana na mwanadada Wema Abraham Sepetu bana siku ya jana kuzungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliamua kuruka live juu ya kile ambacho alikuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bana yupo kwenye list ya wale ambao wameathirika, kwa maana kwamba na ndio maana mara kadhaa amekuwa akirudishwa hospitalini. Na Wema alimjibu Mange kwa kusema kwamba kitendo cha yeye kurudishwa hospitalini mara kadhaa sio kwamba ameathirika, ila anarudishwa hospitalini lengo na nia kujitengeneza mwili wake, kwa sababu Wema ameamua kujitengeneza kutoka kwenye unene kurudi kwenye mwili wa wembamba, kwa maana kwamba Wema anapenda umodo. Kwa hiyo kitendo cha kurudishwa hospitali mara kwa mara haimaanishi kwamba anaenda kuchukua dawa wala haimaanishi kwamba anaenda kubadilishiwa sijui damu, kama maelezo ambayo aliyazungumza mwanadada Mange Kimambi. Anaenda kule kwa ajili ya kujiweka mwili wake.
Sawa. Kwa hiyo Wema alifika mbali zaidi kwa kuzungumza sio kwamba yoyote yule ambaye amekuwa akimzungumzia mwenzie kwa mtu wa kijamii kusema kwamba ameathirika, basi wote ndio mtakuwa mmeathirika, kwa sababu huwezi kumjua mtu ambaye ameathirika kama na wewe pia hujaathirika, kwa maana kwamba huwa mnakwenda kuchukua wote dawa, kwa maana kwamba kama mimi nimeathirika, basi hata yeye pia ambaye amekuwa akinitangazia kwa mtu wa kijamii kwamba nimeathirika, na yeye pia ameathirika. Lakini pia Wema alipost kipindi fulani hivi majibu yake ya afya na ilionekana kwamba ni mzima. Kwa hiyo Mange Kimambi inaonekana tu kwamba ana lengo tu la kumchafua madada Wema Abraham Sepetu, na baadhi ya mashabiki hawakufahamu ya kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Wema na madada Mange Kimambi, kwa sababu vita yao imeendelea kuwa kubwa sana hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, kwa kile ambacho watu wamekuwa wakifahamu, kwa sababu kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi na Wema walikuwa na urafiki sana. Sasa imekuwaje hivi sasa Mange ameamua kumbadilika Wema? Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli baadhi ya mashabiki kama vile wamekuwa wakiendelea kukishangaa sana kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwa mtandao wa kijamii baada ya hii vita ambayo inaendelea baina ya mwanadada Mange pamoja na bidada Wema Abraham Sepetu ambao walikuwa na urafiki kipindi fulani hivi. Ni kitu ambacho kikweli mkuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Na siku ya jana kama nilivyokuambia hapo, tumemwona mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter ameamua kuposti picha pamoja na video clip ambazo zimekuwa zikimuonyesha mwanadada Wema akiwa na Mzee Gray ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na Mange kuzungumza kusema kwamba Wema ana laana na ndio maana adhai kwa sababu Mungu amempiga laana kutokana na yeye kusupport masuala ya ndoa ya jinsia moja baada ya kuonekana mara kadhaa akiwa na Mzee Gray kuonekana kwamba ni rafiki yake bana. Sasa ni jambo ambalo kiukweli linaendelea kuwashangaza watu, lakini pia linaendelea kutrend kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Faduba Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu yake ambacho amekizungumza madada Mange Kimambi au The Marekani? Unadhani kwamba kitendo cha Wema kuposti picha ikiwa na Mzee Gray ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja ni kwamba ni kitendo kizuri kweli kwa nchi yetu hapa Tanzania? Drop comment hapo chini na nini ambacho unakiamini juu yake ambacho kinaendelea. Unahisi kwamba Wema na Gray ni marafiki tu, kwa maana kwamba Wema asupport masuala ya ndoa jinsia moja, au unaunga mkono kauli ya madada Mange Kimambi kwamba Wema na laana ndio maana adhai kutokana na kusupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa muda mrefu, kwa kuonekana kwamba amekuwa akiingiza kipato? Kidrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama sogezea, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambao tunatenda hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.